Yes, nimekiona na kukisikia kitu ambacho ameongea Vanessa jana cha kuniambia kwamba mimi na tabia za kike. Unajua hilo ni tusi kubwa sana. But mimi kwanza naheshimiana na Vanessa. Vanessa mimi ni dada yangu, amenizidi umri. Na pia kwa mila zetu za Kitanzania na desturi ni vibaya sana kuanza kugombana na mtoto wa kike, kujirushiana maneno. Sawa. Anasema nimemkwaza kwa posti ambazo nimepost Instagram. Kama mimi kumpost mpenzi mpya wa Jux na Vanessa nikiwemo kwenye picha ni tatizo, naomba nisamee. Au kama mimi kupost chochote kinachohusiana na Naika pia nisamee, kwa sababu hata yeye mwenyewe nilikuwa nampost back then kipindi amekuwa tu na Jux. Nimeanza kufahamiana na Jux kabla yake. Mimi nimejuana na Jux miaka karibia 16, 17 nyuma. Yeye amekuja tu katikati. So anatakiwa aelewe na kuheshimu sisi urafiki wetu ni mkubwa sana. Sawa. Na hata Jux mimi akiniintroduce kwa mtu basi nitamsupport. Hata yeye mwenyewe Vanessa akiamua kuja kurudiana na Jux still mimi nitamsupport. Ndio maana nasema hivi, kuna maneno ambayo unapaswa mtu ujiangalie sana unapokuwa unayaongea pale unapokuwa na hasira ama una stress. Kwa hiyo sijajua sana sasa hivi Vanessa yupo kwenye hali gani kiukweli. Namuombea Mungu pia, kama yupo kwenye tatizo basi Mungu aweze kumuondoa, na kama yuko sawa pia basi ajiangalie, kwa sababu internet haisahau kwa vitu ambavyo anaviongea. Kama ni post anaizungumzia ya kwamba mimi nilimpost Naika. Nakumbuka kuna post ambayo mashabiki unajua wamekuwa wakiniita mimi shemeji feki. Oh, shemeji feki, wewe umehamia huko. Anyways, najuaga ni mambo ya Kiswahili tu, to me waga siyafuatilii sana. Kwa hiyo kuna post moja ambayo shabiki before kabla sijaipost ile, shabiki alikuwa ameandika anasema shemeji feki unakanyaga, sijui mnakanyagwa na maex mnakanyaga, kitu kama hicho. Anyways, ikawa imenifurahisha nikaipenda ile. Nikaandika nasikia mashemeji feki tunakanyagwa na sisi tunakanyaga maex. Basi tukawa nimecheka, nika promote ile video mpya ya Sumaku, nikaipost. Hiyo post ipo na bado sijafuta. Hata ukiingia kwenye page yangu Kamikaze, Cyrill Kamikaze utaiona. Kwa watu ambao hawajaona wanaweza kaingia kaicheki, waangalie kama kuna post yoyote ambayo mimi nimeipost kwa ubaya kwa jinsi ambavyo Vanessa anazungumza, kwa sababu sijafuta kitu chochote. Waangalie na yeye anavyoniita mimi na tabia za kike, kwa sababu ni kitu kibaya sana. Naweza nikamshauri tu sasa hivi, yani kitu ambacho naweza nikamshauri hivi, afanye kazi, aache maneno, sawa. Hizi mambo za kwenda kwenye interviews na kuongea vitu vibaya, kumshutumu mtu mwingine, kujaji, sio vitu vizuri, unaelewa. Bado tunawahitaji watoto wa kike wengi kwenye music business waendelee. Unaweza kuona Nandy anafanya poa, nadhani aangalie kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko kuanza kuongea ongea. Yani kama kweli ameamua sasa kufanya kazi basi afanye kazi, kwa sababu haya mambo yanapoelekea na maneno anayosema, mwisho siku watu watamuona tu hayuko sawa, ni kama amekachi au ana stress nyingi, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Mimi ninachomshauri ni hicho, stay positive, sawa, stay positive, apige kazi, that's all. Ila sio vitu vya kuanza kujudge kwenye mitandao, kuanza kufanya nini, hapana. Yani hapana, it's a no kwa kweli, it's a no. Na mimi kama navyosema, I'll stay positive kwake anytime, any day, niko sawa.